Lakini kwa Simba ni tofauti. Hata kama unaongoza goli moja, lakini ukiangalia timu namna ambavyo inacheza unasema bado hatujacheza kwa kuridhisha kiasi cha kutoa matumaini. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Esperance, lazima vitu vingi sana vibadilike. Lazima mabadiliko yaanzie kwa mtu mmoja mmoja. Kila mtendaji wa Simba lazima afanye mabadiliko hii leo kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 23 ya siku ya mchezo wetu dhidi ya Esperance. Vinginevyo yatakuwa mengineyo.
Kumbe bwana sio Morris Abraham. Wana Simba walikuwa na hofu ya bure. Yule ambao wanasema tunabomoa, tunamtaka sio yeye. Mtangaza goalkeeper. Ilikuwa inawezekana, ilikuwa haiwezekani ama walikuja wakashindwa kumpata.
Kumpata nani?
Morris Abraham.
Morris hawezi kuondoka Simba. Hamna timu yenye hadhi ya kumiliki Morris Abraham.
Okay. Lakini hawakuja kubisha hodi.
Sijui sasa si mchezaji mwenye mkataba mrefu huwezi kubisha hodi, labda kama alibisha kisirisiri.
Maana walikuwa wanawatia hofu kweli mtandaoni, tunawabomolea, tunawabomolea.
Sisi hatuwezi kuwa na hofu na mchezaji mwenye mkataba.
Si mtu anaweza kaeka hela hata kama una mkataba.
Ana hela bwana wewe. Ana hela.
Ile kipa la Nigeria kweli linakuja?
Kipa wa?
La Nigeria la
Nwabali.
Linakuja kweli Msimbazi ile?
Sidhani. Issue usajili ya golikipa ikishakuwa tayari mtaiona. Sijajua ni mlinda mlango gani anakuja.
Ila ile kipa
Nyanda zuri, dude.
Ningetamani kuona nalo.
Sasa mtu anacheza timu ya taifa ya Nigeria mzee.
Save penalty
Anaifanya timu yake inakuwa ya tatu Afrika. Sio mchezaji wa kawaida kawaida, ni mlinda mlango top goalie kweli kweli.
Kwa muda hapa mfupi, kuna taarifa yoyote ambayo umepata kuhusiana na Bajaber ambaye alionekana kuumia dakika za mwanzoni kabisa?
Ni kweli Bajaber ameumia, ameshindwa kuendelea na mchezo, lakini kwa sasa sina taarifa mpya kuhusiana na Bajaber. Tusubiri madaktari wamfanyie vipimo na baada hapo watakuja na majibu. Atakuwa nje ama ni jeraha la muda mfupi na atarejea uwanjani kwa muda gani.
Ile kauli ambayo umeona Ally Kamwe anaitumia, na pengine unaweza kubadilisha ama bado nimesema. Nimeona ndugu yangu Ahmed Ally anasema bwana yeye hana shida na makombe. Kama makombe yapo yatakuja tu. Hiyo ni kauli yako ama unaweza ukaikanusha ama ni sawa ulizungumza hayo maneno?
Sikumbuki. Yes.
Haukumbuki?
Ila una shida na makombe kuna?
Sasa timu ya mpira si lazima makombe kaka. Timu yoyote ya mpira kipaumbele chake ni kupata makombe, kupata mataji. Kwa hiyo hilo ndio lengo mama ama lengo kuu la kila timu ya mpira wa miguu.
Na inakuuma unapokuwa unayakosa.
Yatakuja tu.
Ile kauli ya kusema kwamba tunachukua mara 10 kwa mwenendo ulivyo, unadhani kweli wanaweza kuchukua mara 10?
Siwezi kusema ni kweli ama si kweli, lakini sisi tunatakiwa kufanya kazi kwa vitendo ili sababu hizo ni tambo na tunatakiwa tufanye kazi kwa vitendo ili kuzuia tambo kama hizo.
Msemaji, bado mnahitaji mashabiki wa support kwa kiasi kikubwa. Kipindi hiki wanachokipitia kinavunja
Mashabiki siwezi ku Ndugu zangu mashabiki wa Simba Sports Club, anayetaka aje, mwenye moyo mgumu aje, mwenye moyo dhaifu anaweza akapumzika nyumbani.
Mwenye mioyo migumu
kama wako.
Football is not for the weak. Football ni mchezo unaoumiza. Football ni mchezo unaofurahisha. Football ni mchezo wenye kutia machungu kweli kweli. Sasa kama nafsi yako ni dhaifu, kama nafsi yako ni ndogo, haiwezi kubeba machungu ya mpira wa miguu, mimi siwezi kukuita kuja uwanjani. Kaa unapokaa, mambo yakishaanza kuwa mwelele mwelele, mambo yakishaanza kuwa mazuri, utakuja uwanjani. Kwa hiyo kwa sasa ambaye anajua mimi sina shaka yoyote, yani mimi Simba liwalo na liwe, aje uwanjani. Lakini wale Simba matokeo mazuri, wale watusubiri mpaka tukae sawa sawa, watakuja.
Chuma kimoja ameshakishusha, tutegemee kushuhudia vyuma vingine hivi karibuni?
Ya, bado tunaendelea na usajili. Tayari tumeshamalizana na Libasse Gueye ambaye tayari ameshajiunga na timu na processes zinaendelea Kwa ajili ya kukamilisha taratibu zake za masuala ya vibali ili aanze kuitumikia Simba Sports Club. Tunaendelea na usajili na muda ukifika tutatangaza wengine ambao tayari tumeshamalizana nao.